Uislamu unapinga hivi vitendo. Uislamu unapinga ushoga. Uislamu unapinga watu kuingiliana kinyume na maumbile, ni haramu. Ni katika moja ya vitu ambavyo vinapelekea mtu asitazamwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayefanya vitendo vya kuingilia wenzie kinyume na maumbile ajue ya kwamba hata maji ya bahari yangekuwa yanatumika kutoa janaba lake alilokuwa nayo asingeweza kutosha. Yale maji ya bahari yale ndio yatumike kutoa janaba lake, yale anayoyafanya, yale maji ya bahari hayawezi kutosha. Dhambi yake anayoifanya ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Lut aliwaangamiza. Na sababu ya kuwaangamiza ilikuwa ni kuingiliana kinyume na maumbile, kwamba watu ilifikia kiwango walikuwa wanawaingilia wenzao kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu kali. Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu kali. Kwanza alikipindua kile kijiji chini juu. Baada ya kukipindua haikutosha, Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya mawe, akashindilia shindilia pale. Haikutosha, Mwenyezi Mungu akaleta ndege wenye vijiwe, kila mtu mmoja ikawa inamdondokea pale pap, saga saga, ikawa hakuna watu. Dhambi yao ilikuwa ni moja tu, dhambi yao ilikuwa ni kuwaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu akawaangamiza mpaka leo.